بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Asbabu Ziyadatul Iman wa Nuksanihi, sababu ambazo zinapelekea mtu akizifanya kuna kuzidi kwa imani, na vile vile sababu hizo akizifanya imani yake inakuwa ni yenye kupungua. Na darsa iliyomalizika tuliingia katika kipengele kinachosema amma abwabu ilmi shar'i, ama milango ya elimu ya kisheria, allati, milango ambayo yahsulu biha ziyadatul iman fakathiratun jidda, milango ambayo panapatikana kwa milango hiyo kuzidi kwa imani ni mingi sana. Kisha shekhe akasema ujmilu ba'daha fima yali, basi nafanyia ujumla ya milango hiyo kwa haya yafuatayo. Na kaanza mlango wa mwanzo, al-awwal qira'atul Qur'anul Karim wa tadabburuhu, kusoma Qur'anul Karim na kuizingatia. Na bado tupo katika mlango huo wa mwanzo, ndio ukatufikisha katika maelezo ambayo yanapatikana nambari 20 katika sehemu ambapo aliposema wa annahu la yanalu ahadun dharratan min alkhair fama fawqaha illa bifadlihi wa rahmatihi wala dharratan min asharri fama fawqaha illa biadlihi wa hikmatihi. Hapo ndipo ambapo tulipokuwa tumefika. Kisha akasema washhadu min khitabihi aitabuhu li ahbabihi, na vile vile atashuhudia kutokana na masemezo yake Qur'ani ambayo yale mazungumzo yake aitabuhu li ahbabihi, pale ambapo Allah anapowagomba wale vipenzi vyake, altafu itab, yani ugombaji wa upole mno, kwa maana Allah huwagomba katika hali ambayo ilikuwa upole mno. Muqilun atharatihim, Allah anadogesha kabisa yale mitelezo yao, kule kuteleza kwao Allah anakufanya kuwa ni kudogo sana, kwa sababu hawatelezi kwa kukusudia wao, bali huwa wanapitikiwa. Wa ghafirun zallatihim, na Allah kwamba ni mwenye kusamehe ile mitelezo yao. Wa muqimun a'dharahum, na vile vile Allah husimamisha zile nyudhuru zao, kwa maana zile nyudhuru Allah huziondosha kwa wao, yani wakawa kwamba hawatokezei na nyudhuru ovyo ovyo, bali ni watu ambao walikuwa wameshikamana na amri za Allah kisawasawa, wakajielekeza kwa Allah kiukweli kabisa, na wakawa ni wenye kumwabudia Allah Lailan wa nahara, sabahan wa masaa, na wakawa wao ni wenye kushikamana kisawasawa katika ibada. Wa muslihun fasidahum, na ni mwenye kutengeneza yule ambaye alikuwa amefisidika katika wao. Wadafi'u anhum, na ni mwenye kuwazuia wao kutokana na yale ambayo yatakawapelekea kuwaingiza katika pahala ambapo palipokuwa wabaya. Walmuhami anhum, na yeye Allah ni mwenye kuwahami wao, kwa maana mwenye kuwakinga na kuwaepusha katika mambo yenye madhara na wao. Wanasiru lahum, na vile vile Allah yeye ndo ambaye mwenye kuwanusuru wao. Walkafilu bimasalihihim, na yeye Allah ni kafil. Kafil kwa maana dhamana, ni mdhamini ambaye anadhamini kuwapa mambo ambayo yenye maslaha na wao, na hakuna ambaye atakayewapa mambo ambayo yenye maslaha na wao isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah yeye ndiyo msimamizi kwa yale ambayo yenye maslaha na wao. Walmunji lahum min kulli karbin, na yeye Allah ni mwenye kuokoa wao kutokana na kila ambayo ilikuwa baya, kila ile tabu na shida, basi Allah yeye ndiyo mwenye kufanya nini? Mwenye kuokoa hawaja. Walmuwaffi lahum biwa'dihi, na yeye Allah ndiyo ambaye mwenye kutekeleza kuwatekelezea wao biwa'dihi, ile miadi yake. Kwa maana Allah jalla jalaluhu yeye ndio ambaye atakayekuwa anawatekelezea waja ahadi zake wakati waja hao watakapokuwa kwamba wametekeleza yale ambayo wao waliokuwa wameamrishwa na yale waliokuwa wamekatazwa, basi wakawa ni wenye kukatazika nayo. Wa annahu waliyuhum, na hakika yo Allah ndiyo walii wao, kwamba yeye Allah ndiyo walii wao, alladhi, mola ambaye la waliya lahum siwahu, hawana msimamizi wala kipenzi wa kweli ambaye atakayewasimamia mambo yao isipokuwa ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa maulahumul haq, basi yeye ndio bwana wao wa haq Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nasiruhum ala aduwihim, na yeye ndiyo mwenye kuwanusuru wao ala aduwihim, juu ya adui wao. Fa ni'mal maula wa ni'man nasir, basi yeye Allah ni mbora, ni bwana ambaye alikuwa bora na ndiyo mbora wa kuwanusuru waja wake. Anawanusuru katika hali ambazo waja wao wenyewe hawakuwa ni wenye kuzitarajia, lakini Allah kwa ufalme wake na kwa ile nguvu yake anawanusuru waja wake hao na anaweka katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Fala yazalu al-abdu yastafid min hadha at-tadabbur, basi mja hajaacha kuwa ni mwenye kustafid, ni mwenye kupata faida min hadha at-tadabburi, kutokana na mazingatio haya, likitabillahi, kuzingatia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayashhadu qalbuhu fihi, na moyo wake ukawa unazingatia, unashuhudia ndani yake, min alulum, kutokana na zile elimu. Fama yazidu fi imanihi, basi hapazidi katika imani yake. Fama yazid, hapazidi fi imanihi, katika ile imani yake. Wayuqawihi, na kuitia nguvu. Sema hapazidi katika imani yake na kuitia nguvu. Wa kaifa la, na vipi sio hivyo? Manake anasema wayashhadu qalbuhu, na unashuhudia moyo wake, fihi, ndani yake, min alulum, katika elimu, ma yazidu, sio ma ya nafia, ma yazidu fi imani, yale ambayo yanozidisha, somo hivyo, ma yazidu fi imani, yale ambayo yanozidisha katika imani yake, wayuqawihi, na kuyatia nguvu. Wa kaifa la, na vipi siwe hivyo? Wa huwa yajidu fil Qur'an, na hali ya kuwa yeye anakuta katika Qur'ani malakan adhima, malikan adhima, anakuta mfalme ambaye alikuwa mkubwa tena alikuwa ametukuka. Rahiman, tena ni mwenye kurehemu, mwenye kuwarehemu waja wake. Jawadan, aliyekuwa mkarimu. Jamilan, tena alikuwa ni mzuri. Hadha sha'nuhu, hii ndio hali yake, au hivi ndivyo jambo lilivyo kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaifa la yuhibbuhu, basi vipi asimpende mfalme huyo? Vipi asimpende mfalme huyo? Endapo kwamba mtu atakapokuwa anasoma Qur'ani akawa anaizingatia, akakuta maelezo yanamwelezea Allah subhanahu wa ta'ala na yanamweleza yeye ni nani, basi bila shaka mtu wa sampuli hiyo akisha kumjua Allah ni nani, atakuwa ni mwenye kumpenda na atakuwa ni mwenye kumwelekea, na siku zote yeye atakuwa ni mwenye kusimama imara katika jambo zima la kuhakikisha kwamba anamwabudia Allah kisawasawa. Wayunafisu fil qurbi minhu, na vile vile atapambana huyu mja fil qurbi minhu, katika kuhakikisha kwamba anakuwa karibu na huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Anafanya bidii na anafanya juhudi mpaka anahakikisha kwamba mimi nakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayunfiqu anfasahu, na atakuwa anazitumia zile pumzi zake fi tawaddudi ilaihi, katika jambo la kujipendekeza kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Manake pumzi zake na nguvu yake atakuwa anaitumia katika jambo zima la kuhakikisha kwamba anayapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anajitahidi katika upande huo ili yeye apate mapenzi ya Allah jalla jalaluhu. Na hii ndiyo hali ambayo mja anatakana kwamba yeye awe katika mazingira hayo. Kadhalika vile vile huyu mja wa kaifa la yakunu ahabba ilayhi, na vipi isiwe kwamba ndiyo anapendeza zaidi kwake mimma asiwahu, kuliko vingine vyote asikuwa yeye. Wa kaifa la yu'thiru ridahu an ridahu kulli man siwahu, na vipi kwamba asizipe kipaumbele radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala kuliko radhi za kila mwingine asikuwa yeye. Vipi asiwe katika hali hiyo, na hali ya kuwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Mola wake, ndiyo ambaye atekee muokoa kutoka na kila mitihani. Kadhalika Allah ndo ambaye alikuwa amempa yale ambayo mja huyo alikuwa yuko nayo. Vipi asizipe kipaumbele radhi zake kuliko radhi za mwingine asiyekuwa yeye? Wa kaifa la yalhaju bidhikrihi, na vipi isiwe kwamba yeye ni mwenye kutamka kwa kule kumtaja yeye. Manake vipi asiwe Allah ni mwenye kuwa mdomoni mwake, manake anamtaja lailan wa nahara, mchana na usiku na nyakati zake zote. Wa kaifa la yalhaju, na vipi asiwe ni mwenye kutamka bidhikrihi, katika jambo la kumtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wayasiru hubbuhu, na likawa penzi lake, washauqu ilaihi, na akawa kwamba yeye mwenye shauku ya kuelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi siwe hivyo? Wal unsu bihi, na kawa huyo Allah ndiyo analiwazika naye yeye mja. Huwa ghidhauhu, manake wal unsu bihi, na kuliwazika na Allah, huwa ghidhauhu, ndio ikawa chakula chake, wa quwwatuhu, na ndiyo nguvu yake, wa dawauhu, na ndiyo dawa yake. Bihaithu, kwa namna ambayo infaqada dhalika fasada wa halaka, ikiwa patakosekana jambo hilo la kuwa yeye ni mwenye kuliwazika na Allah kwa kupitia yale maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, fasada, basi ufisidika mja huyo, wa halaka, na uangamia. Walam yantafi bihayatihi, na ikawa kwamba hanufaiki na nini, na uhai wake. Hayo yaangalie katika kitabu Alfawaid libn Qayyim, yaangalie katika kitabu Alfawaid cha Ibn Qayyim katika sahifa ya 58 mpaka 60. Qala al-Ajurri, amesema al-Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala, wa man tadabbara kalamahu, na yoyote ambaye atakayezingatia maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, arafa ar-rabba azza wa jalla, arafa ar-rabba azza wa jalla, atatambua kumtambua Allah Mola mlezi azza wa jalla. Wa arafa adhima sultanihi, Wa arafa adhima sultanihi, na atatambua vile vile ule ukubwa wa nini, wa ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qudratihi, na atatambua vile vile uwezo wake Allah jalla jalaluhu. Wa arafa adhima tafadhulihi ala almu'minin, na atatambua ukubwa wa kule kufadhilisha kwake Allah ala almu'minin, juu ya waumini. Atafahamu hilo na atajua hilo. Wa arafa ma alayhi min faradhi ibadatihi, na atatambua yale ambayo ma alayhi, yale yako juu yake. Asema arafa, na atatambua ma alayhi, yale ambayo yalikuweko juu yake. Asema min faradhi ibadatihi, kutokana na faradhi za ibada yake, maanake kutokana na ulazima aliokuwa ameulazimisha katika zile ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizokuwa amezifanini amezifaradhisha, kwamba yeye mja katekana kwamba mabudie huyo Allah subhanahu wa ta'ala, maanake ulazima min ibadati, maanake min faradhi ibadati, kutokana na ulazima wa kumwabudia huyo Allah, ndiyo Kiswahili fasaha kika hivyo. Maanake waarafa, na atatambua ma alaihi, yale yaliyokuwa juu yake, min faradhi, kutokana na ulazima ibadatihi, ya kumwabudia huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Faalzama nafsahu alwajiba, basi atailazimisha nafsi yake lile jambo ambalo lilikuwa la wajib, kwa sababu tayari amesoma Qur'ani, amezingatia Qur'ani na akaijua Qur'ani. Kwa hiyo anajua kwamba kumbe katika hii Qur'ani hapa mimi natakana nilifahamu hili, mimi natakana nilijue hili. Basi hapo inakuwa nafsi yake anaitia katika ulazima kutekeleza lile agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhara mimma hadharahu, basi atachukua tahadhari kutoka na yale ambayo Qur'ani yalikuwa ametahadharisha, kwamba mtu ametahadharishwa asiingie maovu, asiingie uzinifu, asiingie mambo ya liwati, asiingie mambo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mambo mengineyo ya kupiga viwale, ya kuchunga, kupunga majini na mengineyo, kwa sababu ni mambo ambayo yalikuwa imekatazwa. Na katika miji yetu mambo hayo yameenea, yamezagaa, na watu wakaona kana kwamba ndio mambo ambayo yalikuwa sawa. Shetani amewatia hofu viumbe, akawafanya kwamba wao wawe ni wenye kumwelekea yeye shetani, akawatoa katika jambo la kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa watu badala ya kumhofu Allah, watu badala ya kuchukua tahadhari wasije wakatumbukia katika adhabu za Allah, wao matokezo yake wakawa wanaogopa wale mashetani, kama vile ambavyo ilivyokuwa kwa Firauni alayhi la'natu min Allah. Firauni alijiita Mungu akapinga uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi yeye alichokifanya kwa watu wake, fastakhaffa qaumahu faata'uhu, akawatia hofu watu wake na watu wakafanya nini? Wakamtii Firauni. Kadhalika shetani alayhi la'natu min Allah, anachokifanya kwa waja wa Allah na viumbe wa Allah, anakuja shetani anawatia hofu viumbe, na hofu hiyo ikiingia katika nyoyo za viumbe hao, basi viumbe wanauacha upande wa Allah, wanamwelekea shetani, wanaacha kuyaelekea yale ya Allah, kushikamana na Allah, wanamwelekea shetani na wanafuata yale ya shetani. Sasa shetani anakuwa tayari kashawatoa katika njia ya Allah, kwa sababu viumbe, wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu din, hawakuamrishwa viumbe isipokuwa mwabudie Allah, tena wamtakasie nini? Wamtakasie dini yake. Sasa mtu atakapokuwa hajachukua tahadhari na jambo hili ya kwamba yeye asikiuke mipaka ya Allah, basi shetani atamuingiza katika yale ambayo yalikuwa mabaya zaidi na zaidi. Kwa hiyo anasema fahadhara mimma hadharahu, basi akachukua tahadhari katika yale ambayo Qur'ani mimma hadharahu maulahu alkarim, katika yale ambayo Allah ameyatahadharisha Mola wake ambaye alikuwa mkarimu. Faraghiba fima raghabahu, basi atayapenda yale ambayo Allah alikuwa ameyaraghibisha, kwa maana yale ambayo Allah alikuwa ameyaraghibisha akayapendezesha, na waja akawataka kwamba wao Hayo wayapende, basi mtu huyo atakuwa ni mwenye kuyapenda. Na raghiba fi ina maana ya kupenda, na raghiba an ina maana ya kuchukia. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, na nani ambaye mwenye kuchukia? Imekuja waman yarghab an millati Ibrahima, kwa hiyo ile an ishabadilisha maana, lakini ingekuja waman yarghabu fi millati Ibrahim, basi ingelikuwa nani ambaye anopenda, lakini nani ambaye anachukia mila ya Nabii Ibrahim? Isipokuwa yule ambaye, maanake hakuna isipokuwa yule ambaye alioingiza nafsi yake katika ujinga. Kwa sababu mila ya Nabii Ibrahim ni mila ya tauhidi, mila ya Nabii Ibrahim ni mila ambayo ilikuwa safi. Kwa hiyo raghiba fi ina maana ya kupenda, na raghiba an ina maana ya kufanya nini? Ya kuchukia. Unafahamu? Kwa hiyo ukiona ibara na inawezekana ikacheleweshwa hiyo an au hiyo fi ikacheleweshwa. Baadhi ya wakati unaweza kukuta imeambatana pale pale raghiba fi, lakini baadhi ya wakati inawezekana ikaja raghiba kisha kaja maneno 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 kisha fi. Sijui umefahamu? Inategemea na mjengeko wa lugha umekaa vipi, lakini kwamba wewe unatakana uangalie ibara na sentence mwanzo wake hadi mwisho wake, kwamba je, hii raghiba iliyokaa hapa ni raghiba gani? Sijui umefahamu? Je, ni raghiba ile ya kupenda au ni raghiba ya kuchukia? Na ibara itakujulisha hivyo. Kwa hiyo anasema faraghiba fima, kwa hiyo maana yake faraghiba fi akasha ma imeongezeka, sijui umeelewa. Faraghiba fima, basi akayapenda yale ambayo raghabahu, ambayo Allah alikuwa ameyaraghibisha na kuyapendezesha. Wa man kanat hadhihi sifatuhu, basi yule ambaye itakayekuwa hizi ndiyo sifa zake, inda tilawatihi lilquran alkarim, atakayekuwa yule ambaye itakayekuwa hizi ndiyo sifa zake wakati wa kusoma kwake kuisoma Qur'anul Karim, wa inda istima'ihi min ghairihi, na wakati wa kuisikiliza hiyo Qur'ani kutoka kwa mwingine asiyekuwa yeye, na pahala kwamba yeye anaisoma Qur'ani sifa zake zikando hizo ambazo zilotajwa hapo. Kadhalika vile vile anapoisikia Qur'ani, basi ikawa yeye anapata yale ambayo yanapatikana katika Qur'ani, anajua ukubwa wa Allah, anatambua namna Allah alivyowafadhilisha waja wake, anatambua yale ambayo yako juu yake katika ulazima kumwabudia Allah, na akawa sasa anailazimisha nafsi yake katika kutekeleza ya wajibu, na akatahadhari na yale ambayo Allah alikuwa Mola wake aliyotahadharisha na kuwakataza, na akayapenda yale ambayo Allah aliyotaka waja wake wayapende. Kadhalika na sifa nyinginezo ambazo kwenye Qur'ani zimeeleza na mtu akawa yuko nazo sifa hizo. Sasa anasema al-Imam al-Ajurri, anasema waman kanat hadhihi sifatuhu, waman kanat hadhihi sifatuhu, na yule ambaye kanat hadhihi sifatuhu, yule ambaye atakayekuwa hizi ndio sifa zake. Tumefahamu al-mufradu al-mudaf ya ummu, sifatun ni mufrad, lakini imeegemezwa, maana yake anakusudia yani kwamba sifa zake hizi, sio kwa maana sifa yake hii. Anasema inda tilawatihi, wakati wa kusoma kwake Qur'ani, lilqur'ani alkarim, wakati wa kusoma kwake Qur'ani alkarim, wa inda istimaihi, na wakati wa kusikiliza kwake, min ghairihi, kwa mwingine, yani Qur'ani hiyo akasikiliza kutoka mwingine. Kana alqur'anu lahu shifaan, basi inakuwa Qur'ani kwake yeye ni shifa, ponyo, inamtibu Qur'ani. Qur'ani inafanya nini? Inamtibu. Yani yule ambaye atakayekuwa na sifa hiyo ya kuzingatia Qur'ani katika kiwango hicho na akatoka na fawaidu ambazo Qur'ani iliyokuwa imeelezea, basi Qur'ani itamtibu katika kila gonjwa ambalo alikuwa yuko nalo. Ikiwa gonjwa la moyo, Qur'ani itatibu. Ikiwa gonjwa la kawaida, Qur'ani vile vile itatibu, sababu Qur'ani mwenye kuizingatia ndiyo anakuwa katika hali iliyo nzuri. Na itutoshe kile kisa cha wale maswahaba ambao walikuwa wao wametoka wamekwenda katika kijiji. Walipofika katika kile kijiji, wakataka haki ya ugeni, wakirimiwe katika ile sehemu. Wale watu wakakataa kuwakirimu, kuwapa ile haki ya ugeni, kwa sababu mgeni anapoingia katika mji ni vyema akakirimiwa, kwa sababu yeye ana haki ya ugeni, na Uislamu umeeleza hiyo, kama hadithi iliyokuja, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu.
Yule ambaye mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho na mkirimu nani? Mgeni wake. Na mgeni si fahamike kwamba labda mgeni ni yule ambaye anakuja kwenye nyumba tu. La, mgeni anaingia katika nyumba ni mgeni. Kadhalika vile vile mgeni ni yule ambaye anaingia katika nini? Anaingia katika mtaa. Anajulikana kwamba mgeni, na watu wa mtaa wanatakana wamzingatie katika hali mbili. Wamzingatie kwanza, huyu mgeni ameingia na yepi? Je, ameingia na mambo ambayo jamii yetu itofisidika? Ikiwa kwamba jamii itafisidika, ameingia na madawa kulevya, ameingia labda na mambo ambayo yalikuwa sio, ina maana watu wa mtaa ule wanatakana wamdhibiti yule mgeni asije akaufisidi ule mtaa au asije akaifisidi ile nchi. Sijui umefahamu? Kadhalika vile vile mgeni ameingia, labda yeye amekuja kusoma, amekuja katika kijiji kuja kupata matibabu katika kwa mujibu wa sheria ya Uislamu ilivyo, au amekuja kwa jambo ambalo kwa zuri sheria ya Uislamu ilo jambo na alikubali, basi watu wa kijiji kile wanastahili wafanye nini? Wamkirimu mgeni yule, baada ya kushakubainikiwa kwamba lengo lake huyu mgeni si baya, lengo lake zuri. Lakini kuna pahala mgeni lengo lake inawezekana akalidhihirisha ni zuri, lakini min warai akmati ma waraahu, au kama wanavyosema min warai akmati shay'un akhar, nyuma kichuguu kuna jambo jingine ambalo yeye amelificha. Anawezekana akaingia katika mtaa mgeni, katika kuingia kwake katika mtaa, kumbe yeye ni kafiri, yeye ana itikadi zilizokuwa potofu, na akiingia katika mtaa, jambo la mwanzo inawezekana akajenga shule, akajenga hospitali, akatizama jamii ya pale inahitajia nini, wanahitajia maji, akajenga kisima. Lakini kumbe ana malengo ya mbali kabisa, nyuma yake kuna kitu amekificha mgeni yule. Sasa watu wakasema mgeni lengo lake zuri, kaja kusaidia watu tu hapa, sijui umeelewa. Sasa nyinyi mnatakana kwanza mchunguze anatokea wapi. Baadhi ya wakati mnaweza mkajua anatokea katika miji ya Kiislamu kabisa, lakini kwamba katika miji ya Kiislamu kwani hakuna makafiri? Wapo makafiri. Sasa je, huyu ni kafiri au ni Muislamu? Na je, sira yake ikoje? Ndio maana kwamba nchi na nchi inatakana iwe na mafungamano mazuri, nchi na nchi, kwa maana nchi ya Kiislamu na nchi ya Kiislamu zilizoko karibu zinopakana. Anapokuja mtu ziwe na mafungamano mazuri, wamjue mtu ambaye anoingia na mtu ambaye anatoka kwenda katika nchi yao, ili maana yake ikiwa kwamba na tabia mbaya, ina maana ifanye nini? Iwe ni jambo ambalo lilokuwa linazingatiwa katika kudhibitiwa, mtu asije akafanyia asije akaleta maafa katika elimu. Sasa hayo yanatokezea, na matokezo yake watu wa vijiji, watu wa mitaa wanabatizwa, kwa sababu yule aliyoingia pale ni Mkristo, lakini aliingia katika njia ya kutoa msaada. Kwa hiyo matokezo yake wale alivyochukua zile imani zao, mwisho wa siku akawabatiza. Kadhalika wenye itikadi zilizokuwa potofu kama Mashia, wakiingia sehemu vile vile wanaingia katika njia ya msaada. Wakiingia katika njia ya msaada, basi wao wanafanya nini? Wanapenyeza zile itikadi zao, na matokeo yake watu wanakuwa wanaathirika na zile itikadi zao potofu. Kadhalika vile vile Wakristo katika nchi za Kiarabu pia wapo, na inawezekana akaja Mkristo akaja pangiwa kabisa asomeshe somo la dini, kwa sababu Mwarabu nyinyi hamjui. Na ishawahi kutokezea chuo cha Kiislamu pale,